Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya njema kabisa, na naukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Amina Chekanaye, na kubwa zaidi hii leo ni kwamba wakuu wa nchi za SADC wanatarajia kukutana nchini kwa ajili ya kujadili migogoro ama matatizo yanayoendelea katika nchi tatu za Afrika Mashariki. Wakuu wa nchi za SADC wanatarajia kukutana nchini kwa dharura ili kujadili matatizo yanayokabili nchi za Afrika Mashariki na kutafuta ufumbuzi. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bwana Bernard Membe wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Waziri Membe amesema lengo la mkutano huo ni kujadili migogoro ya kisiasa inayoendelea kujitokeza hususan katika nchi hizo ambayo inasababisha uvunjifu wa amani katika nchi husika.
Mkutano huu ni wa dharura na lengo lake ni kujadili migogoro ya kiusalama na kisiasa inayotokea DRC, Madagascar na Zimbabwe, na viongozi wote wa nchi hizo watakuja pamoja na viongozi wa SADC. Siku ya tarehe 7 kutakuwa na kitu kinaitwa Troika, yaani kamati ya nchi tatu, Tanzania, South Africa na Namibia, zitakutana kujadili masuala ya usalama, amani na siasa chini ya uwenyekiti wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ambaye sasa ni mwenyekiti wa asasi hiyo ya ulinzi, amani na usalama ya SADC, kuandaa ajenda na taarifa muhimu kwa ajili ya kikao chake cha kesho, yani cha tarehe 8 Disemba, ambacho mwenyekiti wake atakuwa Rais Guebuza wa Mozambiki, ndio mwenyekiti wa SADC wa sasa na ndiye atakayeendesha kikao cha tarehe 8, cha tarehe 7 Rais Kikwete, cha tarehe 8 Rais Guebuza Armando wa Msumbiji. Kuhusu Madagascar, tatizo lililopo linalowaleta viongozi hapa ni kwamba yule rais aliyechukua madaraka kwa nguvu, Rajoelina, pamoja na wenzake wanaandaa uchaguzi sasa wa kidemokrasia utakaofanyika mwezi wa 5 mwakani Zimbabwe. Tatizo la Zimbabwe ambalo litajadiliwa na viongozi kesho kutwa, yani tarehe 7 na tarehe 8, ni hili kwamba baada ya kuunda serikali ya mpito ya vyama vyote vitatu, chama cha ZANU-PF cha Mzee Mugabe, chama cha MDCT cha Tsvangirai, chama cha MDCN zamani ilikuwa Mutambala, sasa ni Ncube. Hivi vyama viliunda serikali ya pamoja, coalition government, kwa lengo la kutengeneza katiba ya pamoja kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Katiba wameitengeneza. Katiba ile sasa inatakiwa ifanyike referendum, yani wananchi wote waseme kama wanakubaliana na katiba hii au hapana, na imetengenezwa na vyama vitatu na kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo tunasubiri kuwe na referendum, na sisi Tanzania ndio tutasimamia kwa sababu ya uwenyekiti wetu, referendum ya wananchi wa Zimbabwe kusema wanakubaliana na katiba mpya au hapana. Tatizo la DRC ni kwamba rebels, negative forces wakiwemo M23 wameshikilia Kivu na wiki moja iliyopita wakashika Goma. ICGLR, yani International Conference of the Great Lakes Region, ikaitisha kikao chini ya wenyekiti wa Yoweri Museveni Kampala, wakatoa communique. Sasa kwa sababu ya umoja wa region hizi mbili katika kutatua tatizo la nchi moja, SADC nayo imeitisha kikao hapa Dar es Salaam kupitia communique ya Uganda iliyotolewa na ICGLR.
Na kuona namna gani SADC itashiriki katika kutatua matatizo ya DRC.
Katika hatua nyingine, Waziri Membe amekanusha taarifa zisizo rasmi zinazodai kuwa katika pwani ya Bahari ya Hindi kuna meli 10 zinapeperusha bendera ya Tanzania kinyume na sheria. Kufuatia habari hizo, Waziri Membe ameziomba nchi rafiki na Tanzania kuendelea kufanya uchunguzi wa kina kuhusu meli hizo na kuahidi kuzifutia leseni meli hizo endapo zitagundulika kuwa zinapeperusha bendera ya Tanzania.
Na katika mazungumzo yale yaliyojitokeza, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeweka bayana kabisa kwamba tulizifuta meli zile 36 kwa maandishi, sio kwa mdomo, na kwamba tulizifuta kwa kuiandikia kampuni ya Philtex Dubai kwamba futa usajili wa meli 36, na hilo likafanyika kwa maandishi. Na kwa hiyo la kwanza ambalo ningependa kuwathibitishia Watanzania ni kwamba zile meli 36 tulizifuta kwa maandishi kabisa, na tuna ushahidi. La pili, kutokana na mazungumzo yaliyofanywa na ofisi ya makamu wa pili wa rais Balozi Seif Idd na Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda na ofisi yangu, pia tumejiridhisha kwamba hakujawa na meli nyingine yoyote iliyosajiliwa au iliyopata ridhaa au kibali na serikali hizi mbili kuhusu International Registrar, wala serikali ya Mapinduzi Zanzibar peke yake iliyosajili meli za Irani na kuruhusu upeperushaji wa bendera yake kwenye high seas, yani kwenye bahari hizo. Hakuna. Kwa hiyo la pili ambalo ningependa kulithibitishia taifa letu la Tanzania na wengine wote duniani ni kwamba Tanzania haijasajili wala haijatoa kibali cha kusajili tena meli kwa jina la Tanzania ambayo ni mali ya Irani au kampuni yake nyingine yoyote ile. Tunataka dunia itusikie na walielewe hilo. Kwa serikali inasema hivi, serikali zote mbili inasema hivi kwamba tumeomba nchi marafiki watupe ushahidi unaoonyesha kwamba ziko meli baharini kule zinazopeperusha bendera yetu ya Tanzania mali ya Irani. Tutazifuta kwa mara ya pili na nadhani kwa mara ya mwisho tutazifuta. Lakini la tatu ambalo sikulisema mwanzo na nataka niliseme leo, tukibaini hilo kubwa tutakalolifanya sisi serikali mbili ya Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tutafuta sasa kwa maandishi mkataba wowote ule ambao upo sasa kati yetu na Philtex Dubai, ili sasa sio tu kuiambia Philtex Company Dubai wafute, maana ndio tunafuta kupitia kwao kwa walio register, lakini tutaifuta yenyewe kampuni ya Philtex.
Imeelezwa kuwa uelewa mdogo wa matumizi ya mfumo mpya wa digitali ni changamoto kubwa inayowakabili Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika kipindi hiki cha kubadilisha mfumo wa teknolojia wa luninga kutoka analojia kwenda katika mfumo wa digitali. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Profesa John Nkoma katika warsha inayohusisha watangazaji na wadau mbalimbali wa vyombo vya habari. Aidha, Profesa Nkoma ameongeza kuwa sekta ya mawasiliano imepiga hatua kubwa mpaka kufikia sasa na kuwataka Watanzania kwenda na wakati kwa kufuata mfumo mpya wa utangazaji wa aina ya digitali.